Mji wa mpakani wa Vovchansk uliopo kaskazini mwa Ukraine, wakazi waliondoka saa kadhaa kabla Russia kudai kuwa imeukamata mji huo. Ukraine inajibu mashambulizi huku zaidi ya dola bilioni 50 za msaada kutoka Marekani zikiwa zimeidhinishwa mwezi uliopita na Rais Joe Biden. Alidai kwa miezi kadhaa kwamba msaada kwa Ukraine ni kiini cha sera ya usalama wa Marekani.
The United States walks away.
Kama Marekani itaondoka hivi sasa, itaiweka Ukraine katika hatari.
It will put Ukraine at risk.
Ulaya pia itakuwa katika hatari, dunia huru nayo itakuwa katika hatari, na kuwapa ujasiri wengine ambao wanataka kutuumiza.
Europe is at risk. The free world will be at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm. My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ujumbe wangu kwa Rais Vladimir Putin, ambaye nimemfahamu kwa muda mrefu, ni rahisi: sisi hatutaondoka.
We will not walk away.
Lakini wachambuzi wanasema uchaguzi wa rais ni nadra kugeukia masuala ya mambo ya nje.
The issue of Ukraine barely registers in the polls, and the issue of foreign policy, less than 5% of the people think that's an important issue.
Suala la Ukraine siyo sana kuwepo katika uchaguzi, na suala la sera ya mambo ya nje, chini ya asilimia 5 ya watu wanadhani hilo ni suala muhimu.
Foreign policy generally, meaning the relationship that we have with
Sera za mambo ya nje kwa jumla ina maana kwamba uhusiano ambao tunao na China, chama cha kikomunisti cha China, lakini pia kushinikiza kuhusu Putin na kinachotokea huko Gaza.
China, Communist Party of China, but also pushing back on Putin and what's happening in Gaza.
Mgombea urais mtarajiwa Donald Trump amedai kuwa Marekani tayari imepeleka misaada mingi. Mapema mwaka huu, rais wa zamani alipendekeza hata heshimu mkataba wa pamoja wa ulinzi kama Russia itaivamia nchi ya NATO.
I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Sitakulinda wewe. Kwa kweli nitawashawishi wafanye chochote unachotaka kufanya.
Ujumbe unaohusu wapiga kura wenye wasiwasi kuhusu kuhusika kwa Marekani nje ya nchi.
The 20 years of the war on terror and the so-called endless wars probably converted more Americans to isolationism and America first, and that's why Donald Trump was successful in 2016 and why he is successful at having garnered all but officially the nomination of the Republican Party for 2024?
Miaka 20 ya vita vya ugaidi na kile kinachoitwa vita visivyokwisha kwa hakika vimewabadili Wamarekani wengi na kutengwa na Marekani kwanza, na ndiyo maana Donald Trump alifanikiwa mwaka 2016. Kwa nini amefanikiwa katika kupata uteuzi kila mahali, lakini sio uteuzi rasmi wa chama cha Republican kwa mwaka 2024?
Msukumo dhidi ya ufadhili wa ulinzi wa Ukraine dhidi ya Russia unaoweka baadhi ya Republican katika wakati mgumu kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini baada ya miezi kadhaa ya uchelewesho, spika wa baraza la wawakilishi Mike Johnson, mfuasi wa Trump, alifanikisha msaada wa kupigiwa kura.
I would rather send bullets to Ukraine than American boys.
Bora nipeleke risasi Ukraine kuliko vijana wa Marekani.
Huku maandamano dhidi ya vita huko Gaza yakifanyika katika maeneo ya vyuo vikuu kote Marekani, wachambuzi wanasema kuna mjadala mkubwa sana kuhusu uchaguzi, jinsi Marekani inavyotumia hela zake nje ya nchi.
I do know a number of young voters in this country who think carefully about their student loan debts, as an example.
Na wajua idadi ya wapiga kura vijana humu nchini ambao wanafikiria kwa makini kuhusu madeni ya wanafunzi kama mfano.
Why are we spending these billions and billions of dollars sending armaments abroad to Ukraine and sending armaments to Israel?
Unafahamu kwa nini tunatumia mabilioni kwa mabilioni ya dola na kupeleka silaha nje huko Ukraine na kupeleka silaha huko Israel?
Why aren't we using those monies domestically for other issues that need caring for in this country?
Kwa nini tusitumie hizo fedha humu ndani kwa mambo mengine ambayo yanahitaji kushughulikiwa?
Msaada kwa Ukraine uliidhinishwa na bunge mwezi Aprili na huenda ukawa ni wa mwisho mwaka huu kabla uchaguzi wa rais Novemba. Khadija Riami, VOA, Washington.